Jamaa wa Dubai na ni wa huko Dubai. Hao ndio watu wanatuletea tabia mbaya kwa nini? Kwa society. Kabla angeongea natoa hiyo pesa. Aseme vitu hii kitu fulani hatutaki tena. Yeye wacha watoe. Kama ako na pesa wacha atoe. Lakini aseme hata kama anatoa, ajue kuna watoto wengine hapo walipita mtihani. Unaona? Aende campus vile Brian Chira alikuwa campus. Kuna wengine wanafanya kazi ngumu ndio warudi wasome. Waende watembee kwa hizi macampus. Enda KU. Enda Nairobi University. Eh? Enda hata Moi. Enda Eldoret. Utapata wa vijana. Watu wako na capability. Lakini hiyo pesa ndio wanalia. Watembee huko. Brian Chira alikuwa na talent. Angesoma na ile kosi yake ilikuwa kosi nzuri sana. Angekuwa hata tamani vitu. Huyu kitu imeua huyu kijana yetu
Pombe.
ni stress. Naweza sema ni stress. Juu alikuwa mtu ana perform. Hakuna mtu anaweza shika mkono yake. Hakuna soso na soso hawezi. Unaenda aje? Kwa hata wewe mwenyewe unaweza perform. Lakini ukikuja hapa nje, eh? Maisha ni ngumu. Utasema nini? Ingia kwa drugs. Juu ukifikiria tu vile ulikuwa na perform kwa darasa, unasema there's no need. Uki flashback nyumbani, mama analia. Ukiangalia brother yako, TTS hata way at least. Na wengine wanakuangalia, wameona wewe uko na capability ya kuproceed, eh? Wataki kusaidia. Alafu after kifo yako ndio wanakuja na pesa. Hiyo pesa yako, pesa yao wangeenda naye kabisa. Hata wangesanyia huyu jamaa. Hakuna Brian Chira hata bila kutoa hiyo pesa zao. Huyo kijana bado angezikwa tu. Angezikwa. Hii ni kujigamba ya nini? Ati bado mtu ako Dubai ameweka vitu zake pale anatoa 200,000. Ya nini? Ya nini? Wangepeleka huyu jamaa court. Hata waende waangalie hata kuna kama relative yake.
Walingoja.
Walikuwa na ngoja kufe. Ndio wajigambe nayo. Kwani wanataka kusimama nini? Kama wewe ni mwanaume kuja simame hapa Kenya, hata simame governor ya Nairobi kama atapata. Hatutaki ujinga kama huyu bwana.
Lakini pia Wakenya pia nao walitoa, ndugu yangu. Ilikuwa tu ni kusaidia venye tu Mungu.
Wakenya ni kusaidia, lakini kinajua nayo Wakenya. Wakenya sisi ni watu wako na huruma mbaya sana.
Pia hata huyo jamaa alikuwa na huruma kidogo.
Huruma gani? Ni king ya nani? King ya nani? Nani alimweka king? Ni King Mswati tu ama ni king ya nani? Ni king ya nani? King ya TikTok. Hizo ndio ujinga tena ati king ya TikTok. TikTok ya nini? Masaa Ruto alikuwa anataka kufunga hii kitu. Tulilia sana. Juu alikuwa anajua hii ni platform. Lakini imekuja worst. Imekuja worst. Alafu to make it worst, hakuna hata pastor anaweza kuongea juu ya hizi vitu. Unapata usiku sasa ingia live usiku. Wengine wanatembea uchi. Sijui hiyo sasa ndiyo satani inatembea kwa TikTok. Mungu amepotea sasa. Kenya sasa ni Sodom na Gomora. Sikudanganyi. Wewe unadhani Sodom ilianza aje? Ni hivi, wa vijana wataki kujituma. Wamama sasa wanakaa kama wasichana wadogo. Eh? Sodom Gomora ilikuwa tu hivi. Lakini kuna moja tu alifaulu, Lut, yeye kukufa. Eh? Hiyo ndio the reason why hata wengine wametoka kwa TikTok. Mi wakuja uchukue content weke. Mimi there's no need ni post. Wale wananijua watanisaidia. Lakini kuomba siombi. Mi wacha niombe Baba wa mbinguni.
Sasa Mr. Songa Songa, tumalizie hapo.
Hata.